Angel, naomba uniletee maji ya kunywa.
Kwani wewe una miguu?
Mshikaji akashangaa. Akaendelea kuangalia katuni. Unasemaje?
Mimi sio beki tatu wako.
Una akili kweli wewe?
Usimfokee na wewe. Huyu ni mtoto mdogo.
Jamaa akazidi kushangaa.
Hmm? Mwanangu kipenzi, firstborn wangu, malikia wangu wa nguvu. Njoo hapa tuongee.
Akazungusha macho. Akaanza kutembea kuelekea aliko mamake. Akala kofi. Akasikia sauti ya parapanda.
Wewe kisokoro kwinyo. Ndo nilivyokufundisha kujibu watu wazima hivyo?
Dogo bado anasikia sauti ya ambulance.
Kwa nini unamdharau mwanaume aliyekubali kutusitiri kwenye nyumba yake? Mwanaume ambaye alikubali kunipokea mimi na madhaifu yangu kipindi ambacho Chris baba yako useless ametutelekeza. Unajua huyu mwanaume kagombana na watu wangapi kwa ajili yetu? Mwanaume kagombana na mashangazi, kagombana na mawifi kama wote ili tu anioe mimi. Marafiki zake wote wanamwona boya kwa kukubali kumuoa single mother. Kwa nini unamdharau mwanaume ambaye anakulipia ada, anakununulia nguo, anakufanyia birthday, anakupa na zawadi juu, anaenda kwenye vikao vya wazazi shuleni kama babako? Sitakubali kulea mtoto mpumbavu kiasi hiki. Nakemea mapepo yote ya kiburi na jeuri kutoka upande wa babako kwa jina la Yesu. Omba msamaha kwa babako sasa hivi kabla sijakukatia tiketi ya kwenda mbinguni moja kwa moja.
Dogo anageuka taratibu.
Baba nisamehe. Piga magoti.
Baby, punguza jazba, punguza jazba.
Baba samahani sana. Nyanyua kwato zako nenda kamchukulie maji sasa hivi, pumbavu mkubwa wewe.
Single mother anasogea anapiga magoti kwa unyenyekevu.
Baby, naomba nisamehe sana kwa niaba ya yule kiburushuti. Naomba uelewe kuwa nashukuru sana kwa kunipokea mimi pamoja na udhaifu wangu. Nashukuru sana kwa kukubali kunilea mimi pamoja na mtoto wangu. Na kuomba sana ukisamehe kile kibwengo, akijui kilitendalo. Niambie umetusamehe please.
Haina shida mama, naelewa hawa ni watoto wadogo. Naomba uinuke, sipendi kuona ukipiga magoti malkia wangu.
Asante sana mme wangu, nashukuru sana. Naenda kukupikia sawa.
Mshikaji anatabasamu. Stori yetu inaishia hapa. Masingo madha wa kibongo ana la kujifunza hapa. Kabla haujaondoka hapo chini kuna story ya huyu dada ambaye alimtuma rafiki yake mwenye bonge moja la mshepu amtege mume wake ili ajue kama mume wake anampenda kweli au la. Pia hapo chini kuna story ya mwanafunzi ambaye aliamua liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipopenda usubscribe, usicomment, usishare, usilike. Simu ni ya kwako, bundle la kwako, sikupangia cha kufanya. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe.